Nimpeleke chooni.
Kwa hiyo unajichukulia mwenyewe sheria mkononi, si ndio?
Hapana chief.
Nani ambaye alikupa ruksa?
Hamna
Hakuna ambaye alikupa ruksa, si ndio? Ananichezea wewe. Ruksa umepewa na nani? Sikiliza wewe. Nisikilize, nisikilize. Nisikilize. Siku nyingine akikwambia kwamba anajisikia haja, hakikisha unamtengea ndoo pale mpaka anamaliza shida zake zote. Sawa?
Sawa chief.
Tumeelewana?
Ndio chief.
Kamata na lako, peleka ndani. Peleka ndani. Hakikisha mlango umefunga.
Sawa chief.
Kaka Lorenzo. Kaka Lorenzo, naomba utusaidie, maana tumechoka kunyanyasika.
Nakuomba kaka Lorenzo aweze kutusaidia. Mpaka sasa hatujui wazazi wetu wako wapi.
Kwege, ina maana mpaka leo hii hujamuona mama yako?
Ndiyo.
Na nyinyi nyote hamjui wazazi wenu walipo?
Ndiyo.
Kaka Lorenzo, wasaidie.
Lakini Nzala, chifu wetu sisi ameshakataa, hahitaji wageni. Unahisi haitaniletea matatizo mimi nikiwasaidia hao?
Kaka Lorenzo tuhurumie.
Sawa. Nzala, itabidi tuahirishe safari tulikokuwa tunaelekea na turudi nao hawa nyumbani.
Abe. Sawa.
Tuondokeni.
Mnadhani mngekimbia mpaka wapi? Siku zote mbio za sakafuni zinaishia ukingoni. Sasa hapa nawabeba narudisha kwa kulungwa. Anyanyukeni tuondoke. Mbona kama mnaongeza jeshi? Mtokea wapi?
Hauna mamlaka ya kuvuka mipaka na kuingia kwenye himaya ya watu. Toka! Na nyie tuondokeni. Wengine wako wapi?
Wapo ndani Malkia. Nzala,
Abe.
njoneni. Malkia, ni sahihi kuwasaidia wanaimaa wetu, lakini umefanya makosa makubwa sana kumsaidia huyu.
Kwani kafanyaje Lorenzo?
Fifi alijaribu kuhatarisha maisha yetu na alikuwa akitoa kila siri yetu na kumpelekea Kurungu. Leo hii unamsaidia?
Nisamee Lorenzo, mimi nilikuwa nafanya vile kwa sababu ya kuokoa uhai wangu. Kama unavyojua, chifu wa kule ni ana roho mbaya sana. Kwa hivyo akikuagiza kitu usipotekeleza, anaweza akakuua.
Ndio maana nilikuwa nafanya vile.
Sawa. Ila naomba uniahidi kwamba haitajirudia tena.
Mimi sitarudia tena, ila naomba pia mulinde maisha yangu.
Sawa. Naomba wote waingie. Ila nawaambia kitu kimoja, asitoke mtu yote yule bila ruhusa. Kila kitu mtaletewa hapa mpaka pindi tutakapopata sehemu salama ya kuwahifadhi, sawa? Aingieni ndani. Malkia, mimi pia nitabaki hapa.
Basi sawa Lorenzo, naomba ubaki na hawa watu, ngoja mimi nikaangalie mazingira ya chakula.
Sawa, tunakutegemea bado.
Sawa.
Mkuu, lile swala la kumuua Malkia na kupata cheo chake nimefanikiwa, ila kuna mtu ananifuatilia.
Kuna mtu anakufuatilia?
Ndiyo mkuu,
Ni nani huyo?
ni mpenzi wa zamani wa Malkia.
Unashindwa vipi kumuua? Ili uwe mtawala katika himaya ile, ni lazima uhakikishe hakuna mtu atakaye kusumbua. Tafsiri yake, nenda kamuue huyo mtu na umuue pia chifu ili uwe mtawala katika himaya ile.
Sawa mkuu.
Kapaya, usijali yataisha.
Shazma, kwani mlivyoenda kwa chifu kilitokea nini tena huko?
Gudi, we acha tu. Mambo yamekuwa makubwa. Tusipokuwa makini tutampoteza ndugu yetu.
Kapaya, wakati unaanza vita na mimi hukulazimishwa na mtu yoyote. Sasa leo ndio mwisho wako. Na nyinyi wawili mtakuwa mnamkorogea uji huyu, na mtu yoyote ambaye atatoa hii siri atakuwa kama huyu hapo chini ama zaidi ya huyu. Mmenielewa?
Kapaya. Kapaya.
Kapaya, mkuaje? Nini?
Nini kimempata?
Fifi. Fifi.
Be?
Njoo mara moja. Maji haya hapa. Nataka niende shambani kule nikawatafutie miogo. Sawa? Mmetimia wote humu ndani?
Ndio.
Asitoke mtu.
Sawa.